Kwenye pongo kasema, eske kweli mbona unajivunaka na bunene bunene, wewe unaweza kuwa na maziwa weye? Ah, sema mie, sema kwanza weye ng'ombe kang'ombe kaburebure kana kushindia maziwa weye. Ngia nisema pana, mimi niko na maziwa ya mingi. Ah, asema dupingi, nilete tu kakopo nione kama utakajaza kakopo. Oh, pongi kasema kopo tu, kuja kuja shota. Akakamula kopo ya maziwa akasema, ah, kumbe huku na maziwa kweli. Akaenda amepata vitu tatu, akarudisha kwa ule mtu akasema, mimi nakuja, uliniambia nikuletee kitunga ya ndege, nikuletee nyoka nikiifunga, nikuletee na kopo ya maziwa ya pongo, mimi navileta. Mule mtu alipoona navileta akaogopa, akasema pa mtu saa weye kwanza akili yako mwenye naweza inipo. Kuko mtu mwenyewe anagairi vyake na Mungu alishamupatia. Usigairi uwezo wenye Mungu ameweka ndani mwako, sababu ile inakutosha. Ukigairi na mali yako inataka unaenda iba. Ukigairi akili yako inataka unaenda kujitundika. Lakini tosheka kwanza na vile Mungu amekufanya. Amen, amen. Iko nasema juu ya mwanadamu. Mungu akasema, kuja nikuonyeshe mifupa. Mwile mifupa alikutana na bandugu yake walikuwa mule. Ezekiel, mwile mifupa mulikuwa na bandugu yake, mulikuwa bashanga, mulikuwa bamujomba, mulikuwa babinamu, bali majamaa zote ni mifupa mikavu, lakini Yesu ni wa mzuri. Sikia sasa vile Mungu alimwambiaka. Tusome kwa verse 3. Mungu akamwambia hivi, akaniambia, mwana wa watu, mifupa hii inaweza kuishi? Nikajibu, e Bwana Mungu, wewe unajua. Akanambia tena, tabiri juu ya mifupa hii uiambie. Mungu akasema tabiri. Usitabiri Mungu na hajasema na hajakwambia utabiri. Kuko watu wanakuwaka haraka kutabiri. Natabiri, nilishafunuliwa, nilishaviona. Tembea pole pole. Mungu alikwambia utabiri. Ndio maana unawaombeaka bana, unamwanza kumwombea na ngali bebe, anaanza kuwa na maimvi na hajapona. Sababu gani? Unamwombeaka na Mungu hakwambie, unajiambia. Labda unamwombea huko unasema acha nimwombee atanipa sanfra. Pole. Ni mwanadamu. Nimwombee atanipa sanfra. Lakini Mungu akamwambia tabiri. Tabiri na hii mifupa. Tabiri. Lakini iko mkiroho. Sasa kuko mwenye anatabiri na iko mkimwili. Azika na tabiri. Amen, amen.
Amen.
Haya ya. Zamani walikuwa wanaimba nini na nini nini na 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 nini na nini na na nini na na nini na. Mtu akiwa katika kiroho Anasikia anaweza ruka. Mtu akiwa katika kiroho anasikia anaweza kuruka. Tabiria hii mifupa, uitabirie, na hii mifupa itoke ndani mtu mzima. Najua Mungu ni wa mzuri sana, na wakati unakubali kumtumikia Mungu, unakubali kwanza, unaingia katika kiroho. Ukishakuwa mkiroho, unakubali kutumikishwa na Mungu. Mungu anaweka neno mkinywa chako. Kisoma Exode Kutoka 4:11 na 2 inasema, nitaweka maneno yangu mkinywa chako. Tunahitaji maneno ya Mungu iwe mkinywa chetu, lakini mkinywa chako muko nini? Muko nini? Maneno gani iko mkinywa chako? Kristo. Maneno ya Mungu iwe mkinywa chako. Ezekiel akatabiri sasa. Alipotabiri, na wakati Mungu anataka kufanya kitu na watu wache, kuna geste inafanyikaka na Mungu anatumikishaka vitu visivyoonekana wakati amekosa watu wa kuonekana. Mungu anatumikisha vitu visivyoonekana wakati anakosa watu wa kuonekana. Ile inamaanisha hivi, wakati Mungu anakosa mtu wa kutumikisha, anatumikisha vitu. Mungu wakati anakukosa anatumikisha panya za mwako, zitakutumikia. Mezi kukumbushe kama inabidi uramuke uende kwa maombi. Najua unashituka, unaramuka asubuhi unakutana panya zilikukula miguu, zikuluma, zilumaluma bidore. Ule ni mhubiri. Ikana kukumbusha vitu. Ikana kukumbusha vitu. Kuna vitu vingine vyenye vinaomba ukumbushiwe na vingine. Juzi ndio nilikuwa nasema vendredi tuko mafundisho watumishi. Nikasema kwa nini sirito wa maskini wanagonjwa gonjwaka? Wewe huwezi kukosa kugonjwa. Kuko magonjwa zingine zenye hazikuwake tena. Nasikia mtu anagonjwa homa. Homa ti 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 unapiga chafu yenyewe katikati. Inafanya tajuma. Lakini kuko fasi nyingine kwenye chafu haikuwake. Chafya kuko magonjwa zenye zinafuatana na kwenye unaishi. Nyumba yenye unaishi ndani, watu wenye unaishi nabo, fasi kwenye unatumikiaka. Unajua kuona mtu anaishi munyumba, nyumba yenye unaishi ndani muko panya, nyumba muko vitorotoro, nyumba muko miserebanya, munyumba muko bisanya, munyumba muko mapusi, munyumba muko kila bututututu wote. Eske kwa utakosa kugonjwa? Utaishi munyumba ishi na panya ukose magonjwa? Panya ziko na magonjwa, vitorotoro viko na magonjwa, zile miserebanya ziko zinapita ziko na magonjwa. Kuko na mwingine anaweza ishi munyumba muko na vihanga, vyote viko ndani, utakosa magonjwa aje? Kwanza kama ungale haujakufa ni neema. Amen, amen. Mtu mwenye anaishi na panya utakosa kugonjwa zile magonjwa aje? Tete. Kwanza ile machafu yani za kidogo. Sasa mimi nagonjwa msonga siko mwako. Mnagonjwa malaria imetosha mwako. Umegonjwa na tumbi na ruma ni vyote ni mwako. Vyote ni mwako. Na ile ile nyumba njoo muko machungu za kupigiamo, njoo muko masahani za kukuliako, njoo muko madrasa za kularako, njoo muko na kitanda kulala. Oh, kwanza unaishi kwa neema kama ushakufa zamani. Kuko fasi nyingine zile magonjwa hazikuachi.
Asikuache. Amen, amena. Lakini kugonjwa haiko haki yako, ni santé wamekunyang'anya, uzima wamekunyang'anya. Ezekiel niseme tu ile mifupa kadogo vile ilijiunga ikakuwa mtu mzima. Mungu iko na uwezo. Mtu mwenye iko mkiroho kila kitu chote kinamusikiaka. Amena. Mtu mwenye iko mkiroho, ukiwa mkiroho na kibambasi kinakusikiaka. Vibambasi vinasikiaka mtu mwenye iko mkiroho, lakini havisikiake mtu mwenye iko mkimwili. Mkumbuke vendredi niliwaambia wakati mtu amekufa, ile wakati wenye mtu amekufa, pale pale ule mtu, ile terme ya kukufa ni terme yetu, lakini kumekuwa separation, yani kuachanishwa kwa roho na mwili. Mtu alikuwa anaishi ndani ya mwili. Sasa ule mtu mwenye alikuwa ndani ya mwili, alikuwa ndani ya, anaishi mwili, ametoka. Wakati ametoka, unatingiza mkono haibuje, unatingiza kichwa hakibuje, meule mtu iko tu pale karibu. Nyie mtalia amekufa, amekufa, yeye ika na wasikia sababu iko mchiroho. Iko mchiroho. Anakuwa ika nasikia. Na nasema hapana, sikukufa, niko mzima, lakini nyinyi hamtamsikia sababu muko mchimwili. Amena. Pale tuko tunaelewana mzuri. Hamtamsikia sababu muko mchimwili. Ndio maana mukanisa wa kiroho na wa kimwili hawaelewanaki. Vita hazikosekanaki. Sababu gani? Wewe uko wa kiroho, mwenzako ni wa kimwili. Hamwezi elewana, vita hazitakosekana. Sasa mtu mwenye iko mchiroho iko na uwezo. Unaweza kwa uko hapa unaongea na mtu mwenye iko shinde, uko hapa Kongo Afrika, unaongea na mtu mwenye iko shinde sababu uko mchiroho, unaongea na mwingine mwenye iko mchiroho kule. Amen, amen.
Amen.
Niwape mfano mwelewe. Sai. Na ndio maana wakati tutatoka mumwili tumefika mbinguni, hakuna mtu mwenye atajuaka kwenye mwingine hajui. Kama utakuwa uko hapa, utakuwa unajua na vya kule na vya kule na huku napaona. Sababu gani? Uko mkiroho. Mipaka tunaipata sababu tuko mkimwili. Mtu kama iko mkimwili navyo ni viko mfuko yako hauvionache, lakini ukiwa mkiroho unaonaka vyenye viko mwenji ingine.
Amen.
Ufunge macho kadogo uone. Eske kuko mwenye ameona Ulaya? Ukifunga macho utapaona, ukifungua hautapaona. Ukifunga macho waza kuli, waza vya Ulaya. Unaanza pawaza, waza Dubai kwenye vinatoka vitu. So unaanza kuona vile vinakujaka. So unaanza kuwaza wewe peke. Unaanza kuona Ulaya, unaanza kuona wenyewe wanaishi kule ni wanani, ni watu wa rangi gani? Weupe. Unasema wazungu wanaishi kule, unaanza kuona kule. Sababu gani? Ukishafunga macho unakuwa sasa umetoka mkimwili unaingia mkiroho, ndio unaona mbali. Amen.
Amen.
Rudishiwa vyako ulivyopoteza. Ulipoteza vitu vya mingi. Hii mifupa tusikawieko sana, lakini Ezekiel alitabiri vile aliambiwa, akasema wewe mifupa, tangu saa hii nimesema mishipa ikue.
Sababu alikuwa mikiroho, mishipa kwenye ilikuwa ikaitana, mishipa ikakuja ikaingia. Sababu alikuwa mkiroho, mishipa ikamusikia. Unajua mtu kama iko mkiroho, ukiita ukisema utajiri kuja, itakuja sababu uko mkiroho, itakusikia. Lakini kama uko mkimwili, utajiri haitakusikia. Ukikimbiza magonjwa kama uko mkiroho itakusikia, ukikuwa mkimwili haitakusikia. Inaomba uwe mkiroho njo magonjwa zikimbie. Amena. Umaskini ikimbize na uko mkiroho. Umaskini nasikia, ina masikio. Hapa kuko watu wenye waliombaka na kweli, anasema Mungu, ninataka uponye mtu, na ile magonjwa ikasikia ikakimbia, sababu aliomba mkiroho. Mkiomba mkiroho na Mungu atatenda. Mkiomba mkiroho na miujiza itafanyika. Tunamaliza hivi. Inabidi utoke mu maisha ya kimwili uingie mu maisha ya kiroho, utafute vyako ulivyopoteza. Leo tunataka kuomba maombi pamoja. Tuombe maombi ya kurekipere, ya kurudishiwa vyetu tulivyopoteza. Mtu anakuwa mpangaji. Hapa kuko maparsele za mingi zonye kabisa hamuna watu. Mwingine kanakuwa na parsele 5, parsele 10, na labda hana watoto wakutia ndani, lakini wewe unatafuta na kanusu unagakosa. Inabidi urudishiwe vyako ulivyopoteza, urudishiwe. Kwa nini? Kwa nini urudishiwe vyako? Tutaomba pamoja. Unasoma mpaka diplome inaanza kukwinda jikatakata na hauna kazi. Kuna jiuliza ni eske ni français ya mubaya? Watu wako wanaenda wanajifunza na maangre, wengine wanaenda wanajifunza maordinateur. Mtu alikuwa kana mwimbaji huyu nani Tuyambaza, huyu mwenye alishakuwa Kinshasa. Tuyambaza iko Kinshasa na iko pia na salere zao baisha zipata. Mungu alishawajibia. Mungu ni wapi? Bako tu wanachunga waone vile watazitransfere hapa Goma, barudie hapa kwa nazipata hapa Goma. Jamani, maombi unaombaka na faranga kwenye ziko zinaisikia, zinasema ilifaa tuende kule. Maombi faranga zinakuja kwako, sababu zitakusikia ukiwa mchiroho. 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 Tunataka kuomba maombi urudishiwe vyako. Kama huna parcelle unahitaji parcelle, ingia mchiroho, parcelle kwenye iko itasikia. Oh, itasikia. Parcelle itasikia. Magumu inakumaliza na uko mdunia na wengine. Kuna jiuliza, Mungu nilikuja kufanya nini humu? Ambia Mungu na wakutie mu projet wanzukure. Kwa watu watatoka kudunia balishapatesechea, alishakwa anatoka hapa na njara hakurake na chakula iko mu madepo, chakula cha madepo, lakini unatoka hapa na hukukula. Nilisikia ushuhuda ya mwimbaji moja Theo Bosebabireba mwenye alikuraka kunyama na iko na 35 35 na hajakula kunyama, basi azitoshe wapi? Na hapa kuko mwenye alikuraka kunyama mwezi ya kwanza mu janvier na leo kubonane na leo hajazikurako. Basi ufanye nini? Haiko wewe, ni haki yako, ulizinyang'anywa. Lakini nyama zina masikio kwa yule anayekuwa mchiroho. Me wengine wako wanajichanga kula nini? Nasema ni nyama, pasi sitaki nyama. Samaki, samaki, lakini nunua ile samaki ya baridi. Ndio anachagua. Basi afanye nini? Nawe omba Mungu upate haki yako.
Pate haki yako, msimame, usimame.
Umugabane wanjye muri gakondo abandi we.
Abandi bamaze kubona umugabane yabo, nanjye mba umugabane wawe.
Shaka we.
Shaka umugabane wanjye muri gakondo, aho wasezeranije Mana.
Abandi we.
Abandi bamaze kubona imigabane yabo, nanjye mu mugabane wanjye. Ngo nshaka we, nshaka umugabane wanjye muri gakondo, aho wasezeranije Mana. Abandi bamaze kubona imigabane yabo, nanjye mu mugabane wanjye. Ngo nshaka we, nshaka umugabane we muri gakondo, aho wasezeranije Mana. Abandi we, Mana we, nanjye mu mugabane wanjye. Ngo nshaka we, nshaka umugabane wanjye muri gakondo yo, aho wasezeranije Mana.
Abandi we.
Abandi bamaze kubona imigabane yabo, nanjye mu mugabane wanjye.
Shaka we.
Shaka umugabane wanjye muri gakondo we, aho wasezeranije Mana.
Abandi we.
Abandi bamaze kubona imigabane yabo, nanjye mu mugabane wanjye. Amen. Tunahitaji tupate urithi wetu huko mbinguni. Wengine wameshapata yao, wengine wamepata urithi yao, wengine wamepata haki yao, wewe hujapata haki yako. Ambia Mungu akupe haki yako. Mungu akupe haki yako. Umepoteza mingi, wengine wamezeeka, wamezeeka, wamekosa wa bwana. Kwa nini na wewe Mungu asikupe bwana? Wengine wamezeeka, wamekosa wa bibi. Kwa nini Mungu asikupe mke? Ambia Mungu akupe haki yako. Vyenye vilikufunga bila kuzuia kupata haki yako. Oh, tunataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, Mungu mwenye rehema, tunakushukuru maana uko mwenye uwezo. Tunahitaji Bwana ulete haki ya watoto wako Bwana. Wamepoteza mingi, wangekuwa na manyumba wamepoteza manyumba, wengine wangekuwa na pesa wamepoteza pesa, wengine wangekuwa na watoto wamepoteza watoto. Warudishe haki yao, rudisha haki yao maparseli, maisha yao katika jina la Yesu, rudisha haki. Wengine wana magonjwa mengi, magonjwa na watatiza. Yesu Kristo, rudisha haki yao, rudisha haki yao, warudishie haki yao. He Bwana mwenye uwezo, he Bwana mwenye uwezo, Bwana mwenye mamlaka, katika jina la Yesu tunakata kamba, kamba za giza, kamba zilizowafunga kwa jina la Yesu Kristo. Tengeneza Bwana hawa watu wako wenye walikuwa kama mifupa mikavu. Oh Bwana, wafanye tena kwa watu wazima. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru maana uko mwema, umesikia na umefungua, umefungua vyote vilivyokuwa imefungwa juu ya watoto wako, umevilibere, umevilibere. Asante Yesu Kristo, tunakushukuru wewe mwema, wewe unayetupenda. Asante maana umetenda muujiza mchana wa leo, kwa jina la Yesu Kristo, amen.